You see? You see? As I always do to say, there will be no any concordial agreement between men and women because women are too emotional when it comes to reasoning, and men are always very logical when it comes to reasoning. So I see no reason for having 50 by 50 when it comes to men and women. This is typical nonsense. Useless. Kijani kibichi cha Mtanzania na kambi zake zinapendeza, zilizojengwa kati ya milima, hapa na pale ni miti tele. Kijani kibichi. Mama, karibu mgeni kutoka safari ya mbali. Na imani utakuwa umechoka sana. Pole na safari, lakini kwambia kitu, bado hujafika. Una kila sababu ya kuendelea na safari. Yes. Na mama tu nikwambie kitu, wewe una bahati sana katika viumbe waliowahi kuwa na bahati chini ya jua, wewe naye yumo. Mimi niko na chombo yangu, niko na gari langu. Sasa utapanda ili nikupeleke twende wote. Yes, na njiani nitakuonyesha utalii wa ndani, utalii wa mambo yanayoonekana na yasiyoonekana. Mama, panda twende. Get in.
Kijana, samani, usinichanganye. Nilikotoka kuwa nimechanganyikiwa. Natoka kumtafuta kijana wangu sijampata.
Mama, hili jiji lina wenyewe na wenyewe ndo sisi. Panda kwenye gari nikupeleke, acha ubishi.
Mimi ni mtu mzima, ninakokwenda napafahamu. Chizi kama wewe unaweza ukanielekeza ninakoenda? Achana na
Mimi chizi. Hivi mimi naweza nikawa chizi? Mimi naweza kuwa chizi? Yaani hakika ni chizi, uona wengine ni chizi. Yaani anavyoniona mimi na mimi ninavyomuona quite different. Mimi naweza kuwa chizi. Yaani tisa mara tisa 81. Saba mara saba 49. Naweza kuwa chizi.
Ilokuwa nzito, ila kwa sasa namwamini Mungu. Ninayoyapitia ni mapito, na ndo siri ya nguvu ya imani. Yeah. Nguvu ya imani ipo tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya. Nguvu ya imani ipo nami daima. Nguvu ya imani ipo tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya. Nguvu ya imani ipo nami daima. Nguvu ya imani ipo tena.
Mama, hii inakata kona, miguu, kata kona. Baby, baby.
Nguvu ya imani imeniponya.
Baby. Baby. Mama. Eh? Sasa mama, samani, mimi ni dereva mwema, nimekufikisha salama sehemu uliokuwa unataka kufika, lakini nakushukuru kuwa nimekiendesha chombo changu kwa usalama na weledi wa hali ya juu mpaka wewe kufika hapa salama. Ila nikwambie neno moja tu, wahenga waliwahi kuzungumza, heri wale walindi wengine waliwao.
Mama, you are most welcome.
Kijana, nashukuru kunifikisha salama, ila ninashangaa ndio jengo la mwanangu hili Pastor Ima. Ah, jamani, kumbe tumetajirika jamani, Mungu mkubwa jamani. Nashukuru sana kijana.
Asante mamangu. Mama, nitaendelea kukusubiri. Mama.
Mama, stop.
Mama James.
Ndio Baba James.
Naona sasa hivi kanisa langu limeanza kupamba moto. Watumishi wanaongezeka kila siku na sadaka zinazidi kuongezeka. Sijajua wewe upande wako uko vipi, kunaendeleaje kwenye upande wa mafuta ya baraka?
Mimi mafuta ya baraka yanaenda sana na biashara yangu inaenda vizuri sana. Na hapa nimejipanga, ninawaza nimhamishe James kule shule, nimpeleke kwenye shule ambayo ina wakufunzi wazuri, aweze kupata elimu bora.
Mama vipi?
Salama.
Mama, mbona unakuja kusumbua watu wakiwa kwenye stari zao?
Hapana, mimi mama yake mzazi na Pastor Ima.
Wewe ndo mama yake Pastor Ima?
Ndio.
Okay, sawa, dakika moja mama, hapo hapo.
Wazo zuri, wazo zuri sana. Uko sawa.
Samahani boss.
Ndio.
Kuna mama hapo nje alikuwa na shida na wewe.
Mama? Mama yupi huyo?
Nadai kuwa ni mzazi wako.
Anasema kwamba mimi ni mtoto wake?
Ndio boss.
Pablo, naomba uwe makini sana. Siku zingine utakuja kupoteza kazi kwa sababu ya uzembe wako. Kamwambia kwamba mimi sina mama. Mamangu alishafariki miaka 3 iliyopita. Hem, toa takataka hiyo.
Sawa boss.
Baba James, mama yako amefariki lini? Mama yako si yupo kijijini? Unapaswa kwenda kumsikiliza. Wenda ni mama yako kweli.
Mama, huu ndio muda wako kula mafuta.
Sawa mwanangu.
Mama, utakuwa utakati weka kajani la mgomba.
Sawa sawa mwanangu.
Mama ikasi.
Mama, Pastor Ima anasema kwamba wazazi wake wameshafariki. Kwa hiyo chapa labda na chizi wako mamangu.
Hawajafariki bwana, mimi ndio mama yake mzazi.
Vipi? Mama, hem tulia. Hem tulia. Mama.
Vipi? Wewe vipi wewe? Eh? Pole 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 mama pole pole mama pole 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 mama pole mama mama Bana. Mama, nilikwambia mama, mama nilikwambia mjini watu ni wabaya. Eh?
Huyo mama huyo. Sio alikuwa anatafuta sehemu ya kufia. Taua nyie. Msimkachezea tena hii njia. Amnifahamu. Watu wanakula mali zao. Nyie mnapita pita tu hapa. Kwa baba yenu eh?
Mama James, Kwa hali ya kawaida tu mamangu mimi hawezi kuja bila kunipa taarifa. Kwa hiyo huyu hawezi kuwa mamangu. Alafu isitoshe, kumbuka sisi sasa hivi tumeshakuwa watu wakubwa. Tumezungukwa na watu wengi. Kwa atakuwa ni mtu tu amekuja labda pengine anahitaji huduma. Alafu huduma wa mimi waga naitoa nikiwa wapi? Nikiwa kanisani. Kwa hiyo atanikuta kanisani.
Okay, sawa.
Mama, tulia. Pole. Mama, pole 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 mama, pole mama. Sasa binti, bibie, yaani kumbe hii safari ilikuwa inapaswa kuishia hapa. Huko tulikokwenda mambo yamekuwa sio mambo. Mama kapigika mjini, watu sio watu, watu wanapiga kipigo. Mama kachapika.
Hivi kweli mamake mzazi anaweza kumfanyia kitendo cha namna hii?
Yes! Hauwezi amini, kijana aliyezaa yeye mwenyewe kwenye tumbo lake ndio aliyemshughulikia na walinzi wake ipasavyo barabara. This is typical nonsense. Sasa mimi nimemfikisha kwako. Kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea na wewe ndio unajua unampeleka wapi. Mama pole pole eh.
Mama pole. Sasa kwa sasa hivi huwezi kwenda popote. Labda uingie ndani upumzike.
Mama, mama pole pole. Ai, taratibu. Kama kweli. Yaani kijana anaweza kuthubutu kuinua ngumi na walinzi wake kupiga mama mzazi. Tafikia jamaa mwenyewe. This is typical nonsense. Bibi, tunze mama. Bibi, tunze mama. Mama kachezea kipigo. Watu wanapiga.
Mtoto wake kabisa wa kumzaa.
Nguvu ya imani ipo tena. Tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya. Ponya.
Ima, umefanya nini? Nilikwambia kabisa mali hizi hatakiwi kutumia ndugu yako wala mzazi wako yoyote. Sasa umemruhusu mama yako ameingia katika nyumba. Umefanya nini Ima?
Ni kweli mkuu, lakini haikuwa dhamira yangu. Mama aliletwa na watu pasipokuwa mimi na taarifa. Naomba unisamehe mkuu, na kuahidi haitajirudia tena.
Umeharibu mambo yangu mengi. Sasa basi, mamako anatakiwa auawe. Sam,
Ndiyo mkuu.
hakikisha hili mamake na Ima anauawa mara moja.
Sawa mkuu.
Akachuki, kafara yako imekataliwa. Sasa basi, kuanzia leo hii utakuwa unalala chini.
Umenielewa?
Ndio mkuu.
Walile. Walile.
Walile.
Walile.
Walile.
Masuzi nishikie. Yaani naona mpaka inanipa uzito.
Kulikoni? Kuna nini? Umekutwa na nini?
Mama Suzi, hivi una taarifa kama mama yake Naima yuko hapa mjini?
Mamake Naima yuko hapa mjini, amekuja lini? Sina taarifa. Amekuja lini?
Mama yake Naima yuko hapa mjini. Jana amekuja hapa Pili. Umeona? Amepiga hodi. Sasa alivyoingia hapa nikaona yuko pamoja na mama mmoja hivi. Mimi nikahisi labda atakuwa ni muumini amekuja kujiunga kwenye huduma yetu. Umeona? Lakini alivyonitambulisha akaniambia kwamba ni mama yake Naima. Alipofika kwa Ima, kwamba Ima aliamuru walinzi wake wampige na akadai kwamba yeye hana mama, mama yake ameshakufa muda mrefu.
Mungu wangu, dunia imeisha.
Hizi ndio zile siku zilizonenwa na manabii.
Pastor Ima amefikia huko?
Huyo huyo. Wakati sasa ndo huu, Biblia haijaacha kitu.
Kwa sasa hivi wako wapi?
Kwa sasa mama yake Naima yuko kwa Pili. Ehe. Na jana ni wakati natoka kanisani nikutana na Pili. Akaniambia mama yake Naima kesho ndo anaondoka kuelekea kijijini, ili akadai kwamba atapita hapa kutuaga. Maana kipindi kile hata yeye mwenyewe aliuliza mama mchungaji atakuwepo ili akusalimie, lakini kwa bahati fulani hukuwepo. Kwa hiyo kwa kesho nahisi atapita hapa.
Mungu wangu. Inabidi tumuombee sana ili Mungu afanye wepesi.
Amina. Mama Suzi, tutafanya hivyo.
Amina.
Sikia nimechoka.
Karibu, pita ndani.
Oh.
Maneno, karibu.
Sante sana wapakwa mafuta wa Bwana. Mtumishi.
Karibu maneno.
Asante. Uko na mama. You're not normal. You are abnormal. What's wrong?
Kawaida tu.
Mtumishi, mimi nina mgagaziko, nimekuja tena unisaidie jambo. Yes. Hivi mwanamke anayetoa mimba anaitwaje? Hmm? Yeah, na adhabu yake haijulikani. Lakini anayetoa uhai anajulikana kama muuaji na adhabu yake inajulikana dhahiri wazi. Sasa swali langu kwenu, je, mtoto aliyeko tumboni anaitwaje? Na je, yuko hai ama hayuko hai? Na kama yuko hai, anayetoa mimba kwa nini Asihukumiwe na kuadhibiwa kama muuaji mwingine na akashtakiwa kwa makosa jinai? Mchungaji, I am confused. I am tantalized, totally tantalized. Please, can you let me get out from this deep darkness? Niondoke kwenye huu mgagaziko wa mawazo. Tafadhali mtumishi. I always believe in you. Yes.
Maneno, mbona una mambo mazito sana?
Eh?
Eh? Labda kwa upande wangu ninavyofahamu mimi, mwanamke anayetoa ujauzito na yeye pia ni muuaji, anapaswa kupewa hukumu kama wauaji wengine.
Oh. Right. Beautiful. Beautiful. Very beautiful. Fantastico. Perfecto. Perfecto.
Ila Maneno, mimi nimekuelewa, kuelewa. Wewe umetaka kujua kwamba kwa nini asihukumiwe kama wauaji wengine mwanamke anayetoa mimba, si ndio hivyo?
Exactly. Yeah, exactly.
Unajua Maneno, inatakiwa kufahamu kitu kimoja kwamba waga adhabu zipo za aina mbili. Kuna adhabu ya hapa hapa duniani, halafu na kuna adhabu ya akhera, labda ukishamaliza maisha yako ya kuishi hapa duniani. Lakini adhabu ya hapa duniani ambaye anayeipata yule ambaye aliyeua, huwaga serikali inahitaji ushahidi. Unaona, mimi kitu ninachofahamu, nafahamu kwamba serikali inapombaini kweli mama ametoa ujauzito na akaonekana, huwaga anapewaga adhabu, na ukizingatia kuna wengi wengi tu wako magereza, lakini walio wengi huwaga hawabainiki. Ndio maana unasikia kuna wale watoto wanaokotwa kwenye mifuko, wanafanyaje na nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe elewa kwamba yule ambaye hajaonekana, basi akhera inamsubiria, atakuta kuna mashtaka pale mbele ya Mwenyezi Mungu na atashtakiwa kwa mujibu ya mauaji kama wengine walivyoua.
Mtumishi, next time try to be straightforward. Don't beat around the bush. Yes, try to be very straightforward. Don't beat around the bush. Mimi nimependa majibu ya mama mtumishi. Very fantastic. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata anayempiga mama yake naye anastahili hukumu na adhabu kama muuaji mwingine yote, si ndio? There you are talking. There you are talking. Eh? Have a nice day, eh? Beautiful.
Pastor, ina maana kumbe hata Maneno anayajua ya maneno.
Maneno anafahamu kila kitu. Kwa sababu mimi taarifa nilizozipata, yeye ndo alimpeleka mama yake Naima nyumbani kwa Ima.
Mambo ya aibu sana.
Sawa.
Nimezivuka nyingi changamoto, ila yote hayo kwa uwezo wangu.
Karibu. Oho, ni Sara, karibu.
Asante.
Shida ni nyingi na mateso, ila yote hayo kwa uwezo wako
Hey. Karibu sana.
Asante.
Mungu.
Shalom Pastor.
Shalom, shalom. Ehe. Sara, karibu, ujisikie huru.
Asante.
Naona uko na mgeni.
Huyu ni mama yake Pastor Ima.
Oho, mama, shikamoo.
Marahaba babangu, jambo.
Sijambo mama yangu.
Kwema.
Kwema, jisikie huru, hapa ni nyumbani.
Sawa mzazi.
Mama alikuja nyumbani. Alikuja nyumbani akidai anataka kwenda kwa Pastor Ima. Sikuweza kumpeleka, alipelekwa na Maneno. Baada ya muda walirudi tena nyumbani. Mama anadai kitendo alichofanyiwa na Pastor Ima ni kitendo cha unyanyasaji.
Yaani kamdhalilisha.
Mungu wangu. Mama, unaweza ukaniambia ni kitendo gani ulichofanyiwa huko kwa mwanao?
Babangu, kuzaa sio kupata. Kitendo alichonifanyia Mr. Ima kwa kweli si cha kiubinadamu. Yaani ni cha kunidhalilisha nikiwa kama mama yake. Yaani huyu mtoto amekaa tumboni mwangu miezi 9. Kwa kweli sikutegemea kabisa. Sikutegemea kama anaweza kunifanyia kitendo kama hiki.
Basi mama pole. Mama. Mama pole. Mama basi pole, pole mama, pole. Du. Sasa hii ni vita. Hebu na waombeni msimame kwa miguu yenu. Roho wa Bwana ananiambia kuna jambo linatendeka. Weka mikono yenu juu. Semeni, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninaja mbele zako.
ninaja mbele yako. Nisamehe dhambi.
Nisamehe dhambi
na makosa.
Baba, napenda kuwashukuru wewe na familia yako kwa jinsi mlivyonipokea na siku ambazo nilizokaa.
Mama,
Nilikuwa naomba kwenda nyumbani, maana nilichokifuata mjini sikukipata, ila usisahau kuniombea. Mimi naona niondoke.
Mama, usiwe na wasiwasi, na mimi nitajaribu kuwashirikisha waumini wangu. Muda sio mrefu tutafunga safari, tutakuja nyumbani huko kijijini, tutafanya maombi kwa pamoja.
Sawa baba, msiache, ninawasubiri nyumbani.
Ondoa shaka.
Mama, pole sana mamangu.
Asante mwanangu.
Usione kama Mungu amekuacha. Mungu anajaribu la kumpitisha mwanadamu. Utakapofika nyumbani, simama katika maombi, omba na kufunga. Naamini Mungu atakufungua wewe na mwanao, na iko siku moja atakiri kuwa Yesu ni mwokozi wa maisha yake.
Sawa mwanangu, asante, nashukuru. Haya jamani. Baba, usisahau kuniombea.
Wewe mama.
Nimezivuka nyingi changamoto, ila yote hayo sio kwa uwezo wangu. Shida ni nyingi na mateso, ila yote hayo ni kwa uwezo wake Mungu. Nguvu ya imani ipo tena, tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya.